Upo katika safari ama unataka kuanza safari ya kujiboresha zaidi na kujiongezea thamani, mambo haya matano yatakusaidia. Jambo la kwanza, dhumuni liwe jema. Usifanye kutaka kujiboresha kwa ajili ya kukomesha wengine kama sehemu ya kulipiza kisasi. Hiyo itakuwa ni sawasawa na kazi bure na itakuumiza kisaikolojia, haitakusaidia kukupa furaha iliyo ya kweli. Jambo la pili, tafakari. Ni muhimu sana kujifanyia tathmini ya kujua mambo gani unafanya vizuri, mambo gani hufanyi vizuri, na kuwa mkweli kwa nafsi yako kwa yale ambayo hufanyi vizuri ndio uweze kujiboresha. Wakati mwingine itakuwa ngumu kwa wewe kujitambua, kwa hiyo sikiliza mirejesho na feedback kutoka kwa watu wako wa karibu. Jambo la tatu, jiwekee mikakati na malengo ambayo ni halisi. Usijiambie vitu kwamba utafanya vitu fulani ambavyo vinafurahisha nafsi yako tu, lakini kiuhalisia unajua huwezi kufanya hivyo. Hiyo itakupa maumivu zaidi na hutaweza kujiboresha. Jambo la nne, usikate tamaa. Hata pale ambapo unajikuta unarudia baadhi ya makosa, unarudia baadhi ya vitu ambavyo ulitaka kuacha, usikate tamaa. Safari ya mabadiliko sio nyepesi. Kwa hiyo pale ambapo unarudia, endelea kujipa moyo na fanya kwa namna nyingine, ila kukata tamaa isiwe ni namna ambayo utaichagua. Jambo la tano na la mwisho, weka bidii, chukua hatua, usijilaumu, usijiadhibu, weka bidii ya kujifunza kila wakati, jaribu vitu vipya, kuwa na watu ambao wanaweza kukusaidia katika safari yako hiyo ya kujiboresha. Asante sana na kila la heri katika safari yako ya uponyaji wa nafsi.